بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, tuendelea darasa ya warakati. Na tumefika kauli ya Sheikh asema wal haqiqa imma lughawiyya. Kwa ajili ya time hizi siku hizi mimi nitakuwa ndo nasoma tu mwenyewe nani. Wal haqiqa imma lughawiyya bi an wada'aha ahlu lugha kal asadi lil hayawani al muftaris, lil hayawani al muftaris. Sasa asema wal haqiqa hapa sasa atakuja atakugawanyia al haqiqa imma lughawiyya wa imma shar'iyya wa imma urfiyya.
عرفية.
Awwal haja na'rif. تذكرون التعريف الأول للحقيقة؟
نعم.
التعريف الأول للحقيقة هو إيه؟ ما استعمل لا،
فيما اصطلح عليه.
ما بقي في
ما بقي في الاستعمال على موضوعه، ما بقي في الاستعمال على إيه؟
على موضوع.
على موضوعه. هذا هو التعريف الأول. Na tukamwambia hii taarifu ya kwanza haipi nafasi ya hakika lughawia na shar'ia na nini na urfia, ni lughawia tu.
لغوية.
Kwa hivyo hii taksima aliyoleta hapa ni kulingana na taarifu ya nini ya pili, ni kulingana na ile taarifa yeye mwenyewe amesema waqila ma baqiya fi ma stumila fi mastuliha alayhi min al-mukhatiba.
Ya pili. Mustala.
Asema wal haqiqa. Sasa haqiqa ukiangalia ile taarifa ya pili kama tulivyosema, imma lughawiyya, iwe ile hakika iwe ni ya kilugha, bi an wada'aha ahlu lugha, iwe walioiweka nani? Watu wa lugha, kal asadi, kama neno asadi lil hayawani al muftaris, yani ukitumia neno asad kumaanisha yule mnyama anayetisha, tutakwambia hadhi hakika ish lughawiyya. Sawa, hakika lughawiyya. Alhayawan almuftaris yani mnyama anayetisha. Wa imma shar'iyya, na hakika inaweza kuwa ni ya kisheria. Maana yake nini? Bi an wada'aha shari'u, kwa iwe imewekwa na nani? Na sheria, mwenye sheria ime Bwana Mtume au Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kasalati, kama swala, lilibadati almakhsusa. Ukitumia neno swala kumaanisha ibada makhsusa, Bwana Mtume akisema sallu kama raaitumuni usalli, pale amemaanisha swala ipi? Dua? Amemaanisha swala hii. Vitendo makhsus, aqwal wa af'al muftatahatun bitakbir mpaka mwisho, sio? Yani hii sasa imekuwa ndio maana ya swala kisheria. Fahadhi hakika ish shar'iyya. Wa imma urfiyya, na imma ile hakika ni ya kiurfi, bi an wada'aha ahlu al-urf al-'am, iwe imewekwa na watu wa urf al-'am. Man huwa ahlu al-urf al-'am? Eh, maana ahlu al-urf al-'am unajua?
Kawaida.
Ahlul urf al-'am si mambo ya watu wa kawaida, haijulikani nani aliiweka, haijulikani. Neno hili linatumika kumaanisha kitu fulani, nani anachagua maana hiyo? Hatujui. Inaitwa ahlul urf al-'am. Mfano akwambia kadaba, kama nani? Kama neno daba ukitumia lidhati al-arba'i, ukitumia kwa yule mnyama mwenye miguu mingapi? Yani mwenye kutembea kwa miguu minne, kalhimar, kama nani? Kama punda. Akwambia wa hiya lughatan, na hiyo kwa hakika neno hili adaba kilugha, wa hiya lughatan likulli ma yadubu ala al-ardi, kihakika kilugha ni kila kinachotembea juu ya nini? Ardhi, kinachotambaa juu ya ardhi, ima kutambaa kama nyoka, ama kutembea kama mimi wanadamu, ama kama wanyama, ama kama tulivyosema mandege, kurabu, wale wote hawa waitwa yadubu ala al-ardi. Lakini ikaja ikabadilika, sasa yatumika kumaanisha wenye maguu. Nani ambadilisha? Hatujui. Wanachuoni aina gani wamebadilisha? Hatujui. Hii inaitwa al-urf ish al-am, ahlul urfi al-am, sawa. Au al-khas, akwambia au al-khas, yani ahlul urfi ish al-khas. Ma al-murad bi ahli al-urf al-khas? Ahlul urf al-khas yani ahlul urf al-khas. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kif hal? Alhamdulillah bikhair. Ahlul urf al-khas ni wanazuoni wa fani fulani, wanazuoni wa fani fulani, fani khas hivi, fani khas. Wanazuoni wana hao wamechagua, wale wanaitwa ahlul urf ish al-khas. Wanazuoni wa sera labda wamechagua, wanazuoni wa sera wana mustalah fulani, wanakwambia ghazwa ni kitu na saria nini ni kitu, ile ni istilahi yao.
Ile ni hakika kwao. Hawa ni ahlul urf al-khas. Wanazuoni wana hawa kwambia fa'il. Allah Allah, maisha vichekesho. Fa'il kwenye lugha ni alofanya kitu, lakini fa'il kwa mwanazuoni na hawa aweza kuwa ambaye hata hajafanya. Nafikiri ndio hapo mfano naweza kukwambia lam yakum Zaid. Zaidi hajafanya, aitwa fa'il kwenye nahau. Aitwa fa'il kwa ajili gani? Hadha hakika inda hakika nahwiya, hakika urfia. Urfia ايش؟ Yani wada'aha ahlul urf ايش؟
خاص.
Wada'aha ahlul urf ايش؟ Al-khas. Wanajulikana nani walioweka ile, sawa? Yani ahlul urf al-khas. Asema kal fa'il, kama fa'il, neno fa'il lilismi al-marfu'i inda an-nuhati, kama neno fa'il kumaanisha jina lilotiwa raf'i kwa nani? Kwa wanazuoni wanahau, sawa. Asema shekhe, wa hadha taqsimu, na kigawanyo hiki mashin kinatembea ala taarifi thani lilhaqiqa, juu ya taarifu ya pili ya nini? Ya haqiqa, duna alawali, si ile ya kwanza. Yani taarifu ya kwanza ya haqiqa haingiani na hii taksim, haikubali taksim. Asema nini? Duna alawali, pasi na ile ya kwanza, alqasiri ala lughawiyya, alqasiri ala lughawiyya, iliyofanya nini? Iliyofungika kwenye nini? Kwenye alhaqiqa lughawiyya peke yake. Yani taarifu ya kwanza hakuna namna ya kusema ati kuna hakika lughawiyya wala shar'iyya wala urfiyya. Maana yeye mwenyewe katika taarifa kwamba nini? Ni ile ambayo, yani hakika nini? Ni ile ambayo imebakia katika matumizi kwa ile maana iliyowekwa kilugha.
كيلو.
Sasa itakuwaje kuna hakika lughawiyya na shar'iyya na urfiyya? Haiwezekani. Yeye mwenyewe anakuambia hakika ni ile ambayo imewekwa maana ya kilugha, kumaanisha خلاص ashakufungia. Ashakufungia kuwa hii bwana ina aina moja tu. Yani hakika ni moja tu, ni hakika lughawiyya. Lakini taarifa ya pili nakwambia la, si ile ambayo imewekwa kilugha, amekwambia ni ile ambayo imetumika kwa maana iliyokubaliwa na nani? Watu fulani. Kwa hivyo inaweza kuwa wale watu ni wanazuoni wa lugha, inakuwa hakika lughawiyya. Inaweza kuwa ni sheria, inakuwa hakika sharia. Inaweza kuwa ni watu wengine wanazuoni wa fani nyingine, inakuwa hakika urfia, wa hakadha. Rai? Wazi? Na wao wenyewe wakwambia, naam?
ماشي على تعريف. ماشي على تعريف.
Mashin ala at-ta'rif ath-thani lilhaqiqa.
ماشي.
Mashin ala at-ta'rif ath-thani lilhaqiqa. Kwako hakuna hiyo kwani?
Maana yake.
Oh, inatembea. Yani mashin yani inakubalika, inatembea. Inapita, tuseme inapita. Inasihi. Asli ni yasihu. Unaweza kusema hadha taqsimu yasihu ala at-ta'rif ath-thani. Sawa. Lakini kwa kufasiri neno kwa neno utasema inatembea, ama inapita. Inaenda. Wal majazu, sasa atakupa vigawanyo vya majazi. Atakupa vigawanyo vya nini? Vya majazi. Haya. Akwambia, oh, kabla ya kuingia kwenye majazi, wao wenyewe wanamsema, wakwambia wana kama kikaida kidogo. Wakwambia kullu majazin lahu haqiqa wala aks. Kila majazi ina hakika. Kila majazi ina nini? Ina hakika. Lakini si kila hakika ina nini? Ina majazi. Yaani kila neno wewe ukilitumia kuwa ni majazi, lazima kuna hakika yake taban. Maana tumesema lazima kuna ile maana ya asli. Wewe umekuja umetumia maana ya pili. Na kwa hiyo lazima kuna ile maana ya asli. Lakini laisa kullu majazin lahu haqiqa. Si lazima kila majazi iwe na nini? Si lazima kila hakika, afwan. Si lazima kila hakika iwe na nini? Ina majazi. Yaweza kuwa kuna hakika nyingine hazina nini? Hazina majazi, ndio. Yaani waweza kupata kuna neno halitumiki kabisa kwenye majazi. Sawa. Nasema wal majazu imma an yakuna biziyadatin au nuqsanin au naqlin au isti'aratin. Nani ameuliza isti'ara juzi? Manjano. Unaona hiyo isti'ara? Haya. Kwa nini umeuliza na iko? Wal majazu imma an yakuna biziyada. Majazi ima iwe kwa kuongeza kitu, sawa, au nuqsan, au kupungua, au kupunguza au kupungua, au naklin, ama kunukulu kitu, yani kugurisha kitu, sawa, yani kugurisha ile neno, maana ilikuwa ni hivyo, wewe ukatumia kwa maana nyingine, au istiara, ama kwa mfananisho, ama kwa nini? Kwa mfananisho. Na hapa tuliposema ziada, yani maana yake ni kuna herufi ama kuna neno la zaidi limetumika ambalo haliongezi katika maana. Kuna neno limetumika ambalo haliongezi katika nini? Katika maana. Maana dhalika, yani hata lau lile neno lingeporomoshwa lisingetumika, maana ingebaki nini? Ingebaki sawa sawa, kungepungua tu labda taukidi hivi, lakini maana ingebaki sawa sawa. Tumeelewa na majaelewana? Tutatoa mfano. Huu mfano aliotoa hapa, mfano una ishkali kubwa. Yani maulama Nakishiana Allah yaminu. Asema Sheikh, falmajazu biziyada. Hii yaitwaje? Nani ataniambia hii yaitwaje? Hii ni niwaambia kuna kitu katika balagha, ukitaja kitu kwa ijmalan, utaje kwa kuhesabu. Wanafunzi katika hii darasa kuna Ali, Umar, Zaid, Amr, Bakr. Kisha uanze sasa kusema Ali mwanafunzi mrefu kutoka mji fulani, sasa yuko fasulu thani. Mwingine yaitwaje kwenye balagha? Nawaambia bwana, juzi nimesahau. Inaitwa alafu wa nashru ايش? Almurattab. Alaf wa nashr almurattab. Alaf yani umetaja kitu ijmalan, kama kutaja kama kiidadi tu, kuna huyu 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 huyu, kisha an-nashr ni kufanya nini? Kufafanua, kila mmoja ufafanue. Almurattab yani almurattab maana yake ni kwa ile ile namna ulivyotaja kwa idadi ndio umekuja ukafafanua baadaye. Hii ni kitu katika balagha. Mara nyingine kuna alaf wa nashr almushawash, umetaja kwa mpangilio fulani, katika kuja kufanya nashri una piga aksi, unakuja unaharibu ile mpangilio, yani ufanye ule mpangilio uliotumika pale mwanzo. Nastamir. Tamam. قال هنا فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى. Mfano sasa wa majazi kwa kuongeza. Jamani, msishangae hapa, maana kuna watu wakwambia hakuna ziada katika Qur'ani, sio? Vipi utasema katika Qur'ani kuna nini? Kuna ziada. Kabla hata kuingia hapo, jamani, ukisoma kwenye kitabu chochote cha tafsiri ukisikia ziada kwenye Qur'ani, hamaanishi ziada ile ziada ambayo watu wamezoea. Hamaanishi, manake wanazuoni wakwambia hadhi zaida, hadha harfun zaid, zaida, lam harf jar, zaida zaida, zaida. Kwenye nini? Kwenye Qur'ani mara nyingine kwa tafsiri Jalalain utaona amaanisha nini. Wamekuja wanazuoni wameeleza kwa urahisi hata ina. Ukiona zaida ay maanahu lam yati ala al-ma'na al-asli bal jaa litawkidi faqat, fa fi al-haqiqa laysat zaida, lakini ni yale yale, ni istilahi ya nani? Ni istilahi ya wana, ni istilahi ya kilugha, ni istilahi ya wanazuoni kuwa mimi nikisema zaida hapa kwenye Qur'ani simaanishi zaida, lakini inaitwa nini? Ni kitu imekuja, haikuja kwa maana yake asli, bali imekuja litaukidi faqat. Sawa? Na hii aya Allahu aalam, hii itatusumbua, lakini خلينا نمشي. عندنا كم دقائق؟ عندنا ممكن 10 دقائق هكذا. نحاول أن نوضح هذه الآية، أن هذه الآية في مشاكل. يقول لك الشيخ فالمجاز بالزيادة، والمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى، majazi kwa kuongezea ni mfano wa neno lake aliyetukuka, laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay. Ana maana dari madha qila lakum hatta fahimtum hadhihi alaya, yani hatta fahimtum wajha ziyada, maana dari كيف هذا كيف fahimtum, lakin خلينا نمشي ثم نشوف. يحتاج إلى تركيز. جاء تمام. ليس كمثله شيء. يا إلهي ومالكي. Akwambia shekhe falkaf zaida, falkaf zaida. Wacha kwanza tusome mpaka tumalize. Falkaf zaida, kaf imezidi. Mtu atakwambia lakini katika Qur'ani hakuna ziada, mbona wewe Imam al-Mahalli wasema falkaf zaida? Yani kama qulna ايش jaa fakat li litawkidi, hadha maana, hadha maana. Tamam. Kwa nini amesema ni zaida? Akwambia wa illa, yani lau tutasema kaf si zaida hapa, ishkali iko wapi? Akwambia fahiya bimaana mithl, fahiya bimaana mithl. Kaf maana yake ni mfano. Ukisema zaidun kal asad, yani zaidi mithl al asad. Akwambia wa illa fahiya bimaana mithl, ikiwa si hivyo basi kafu inakuja kwa maana ya mithl, yani mfano. Fayakunu lahu ta'ala mithlun. Basi ikiwa wewe utasema kaf maana yake ni mithl, ni kama ambaye umesema Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mfano. Vipi? Ngoja tutaeleza. Wa huwa muhal, na hii kiakili ni mustahil. Kwenye elimu ya aqida mmesoma, kama mjasoma shauri zenu. Kwenye elimu ya aqida mmesoma kuwa mustahil Mwenyezi Mungu awe na nini? Na mfano. Siku nyingine Mungu akitupa uhai na uzima tutaangalia. Asema shekhe, wal qasdu bihadha al kalami nafyuhu, na makusudio ya maneno haya, yani laysa kamithlihi shay, ni kufanya nini? Ni kukanusha mfano. Sasa wewe ukisema hapa kaf ni mithl, maana yake nini? Umethibitisha mithl tayari. Tutaeleza. Sasa ndugu zangu, hii vipi inakuwa ni kuthibitisha mithl? Kusema laysa kamithlihi shay, kwani mmethibitisha mithl vipi? Laysa kamithlihi shay nyinyi mwatafsiri vipi kwa Kiswahili?
Kuna mfano wake.
Hakuna mfano wake.
Hakuna?
Mfano wake.
Jamani, twendeni polepole. Twendeni polepole. Laisa ni hakuna, sio? Kaf maana yake nini?
Kama
Kaf ni nini? Kaf ni mfano. Kaf maana yake ni mfano, sio? Hakuna mfano. Ehe, kisha
mithli.
hakuna mfano wa mfano, sio? Kweli morongo? Asli ni hakuna mfano wa mfano wake. Saha mla? Lianna kaf bi maana ايش؟
Mithli.
Maana mithl. Kaf bi maana mithl. Nataka kwanza mpaka hapa tuwe tuko pamoja. Kihakika laisa kamithlihi shay maana yake ni hakuna mfano wa mfano wake. Tafsiri ya Kiswahili moja kwa moja. Kwa Kiarabu kama kusema laisa mithla mithlihi shay, hakuna mfano wa mfano wake.
Shay.
Wacha machezo yake, kisha utaenda kufahamu. Kwanza mpaka hapa tumeelewa kuwa kaf ni maana ya mithli. Ikiwa mimi nitasema kaf ni maana ya mithli, nitasema hakuna mfano wa mfano wake. Hai, bado najua haijafika, labda haijagonga. Wapi basi tumethibitisha mfano? Sisi tunataka kukataa mfano. Yeye akwambia ati ukisema kaf maana yake ni mithli na ukaithibitisha ile maana, itakuwa kama ambaye umethibitisha mfano kwa nini? Wa Allah jalla jalal. Kama ambaye umethibitisha mfano wa Allah jalla jalal. Sasa twendeni pole pole. Mimi nikisema hakuna mfano wa mfano wake, hakuna mfano wa mfano wake Mwenyezi Mungu. Maana dhalik, ule mfano wake wa kwanza yuko. Sasa hakuna mwingine ambaye amefanana na mfano wake.
Wake.
Wa kwanza.
Mimi nikisema hakuna mfano wa mfano wake,
Na mfano moja na mfano.
Ehe, kwa hivyo kuna mfano mmoja tayari yuko. Ndio nakwambia wewe uketi uchora chora.
Mfano.
Mimi nikisema hakuna mfano wake wazi, sio? Lakini nikisema hakuna mfano, maana nikisema hakuna mfano wake, yani inamaanisha nini? Hakuna mfano wa Mwenyezi Mungu, sio?
Mungu.
Lakini nikisema hakuna mfano wa mfano wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nakwambia kuna mfano wa Mwenyezi Mungu mmoja, lakini hakuna mwingine ambaye ni mfano wa mfano wa.
Wake.
Tumeelewa ama tujaelewa? Tumeelewa. Wa hadha mustahil kiakili. Kiakili umesoma kwenye akida kama nilivyosema, ni mustahil kuwe na mfano kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe aslan hii aya yataka kufanya nini? Yataka kukanusha nini? Yataka kukanusha mfano. Tukisema hapa kaf maana yake ni mithli, na ile maana iko thabit, itakuwa kama ambaye umemnasibisha Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mfano. Na asli ya aya yataka kukanusha nani? Kukanusha mfano. Ndio tukajua kumbe hapa kaf ni zaida. Tukajua kuwa kaf ni nini? Ni zaida. Na kafu ikija hivi ni uslubi wa Kiarabu. Hii ni uslubi wa Kiarabu. Wewe ukiona mtu ukamwambia anta la tabkhal, ukimwambia mtu kwa mfano ama ukasema Zaidun laysa bakhil, Zaidun laysa bakhil, wazi. Lakini unaweza kusema Zaidun laysa kal bakhil, ama tuseme Zaidun laysa asadan, Zaidi si nani? Si simba. Ukisema Zaidun laysa kal asad, uliposema Zaidun laysa kal asad, ile nafi, ule kukanusha imezidi ama imepungua katika uslubu wa Kiarabu?
Zidi.
Imezidi kidogo. Haya, leo ukasema Zaidun laysa kamithli al-asad,
Ndo zaidi.
imezidi zaidi. Kwa hivyo laysa kamithlihi shay hapa ni uslubi wa Kiarabu, inaonyesha kuwa ile kukanusha ni ukanusho wa kamilifu, wa kikamilifu.
Wa mwisho.
Tumeelewana? Ingawa maulama wakhtalifiana kwa tafsiri ya kaf. Wengine hawakusema kaf ni zaida, wengine hawakusema kaf ni nini? Ni zaida. Wamesema kaf hapa inakuja kaf imekuja kwa maana yake asli, kisha wakasema ile mithl imekuja kwa maana ya nafsi. Yani kaannaka qulta hakadha, laysa kanafsihi shay, laysa kanafsihi shay, yani laysa mithl nafsihi shay. Wengine wamesema hivyo. Shaelewa? Laysa mithla nafsihi shay. Wallahu a'lam. Na yetoje kuna khilafu katika kufasiri yetoje aya kama hii, lakini ametumia kama mfano. Na wao wenyewe wanamsema, wanakuambia washa'nu la yu'taradu al-mithalu. Na shani ya wanazuoni na shani ya tulabu ilm ni kuwa hawaendi wakapingana pingana kwenye mifano, wakapinga pinga mifano. Maanake mifano inakuja tu kukuwekea wadhih ile nini kaida. Kwa hivyo imeletwa ile mfano, hata kama hujaridhia na ule mfano ina neno, ni tu ikufahamisha nini ile kaida, ili uifahamu ile qaida. Hadha yani madhmun al-mithal. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa. Na kama tulivyosema, tuliposema zaida haimaanishi kuwa Qur'ani na vitu vya ziada basi yaweza kufutwa. La, zaida hapa litaukidi, na ndio maana tukasema angalia, hadha ablaghu fi nafi, Hadha ablaghu fi nafi. Uliposema laysa kamithlihi shay, hadha ablagh min qawlika laysa mithluhu shay. Sawa am la? Uliposema laysa kamithlihi shay, yani hakuna kabisa kwa namna yoyote. Sawa. Falkaf hapa imeongeza ile taukidi katika nini? Katika nafi. Sawa. Na utaona kwenye tafsiri hii ni upande mwingine, hata si upande wa kiusuli. Utaona kwenye tafsiri nyingine atakwambia hapa swila. Kafi tafasiriwa swila. Unaona kwambia swila, swila, swila. Ukiona swila kwenye tafsiri, yani ni kitu imekuja kwa ajili ya taukidi peke yake. Usiwe na wasiwasi ukiona. Maana itwaje, nafikiri ni al-Imam Suyuti ama mmoja katika alokuja baada ya al-Imam Suyuti asema baadhi ya watu huwa wanaona uzito ama wanakasirika wakiona kwenye baadhi ya tafsiri kumeandikwa hadhihi zaida zaida zaida. La, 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 la. Hii ni istilahi ya wanazuoni wa tafsiri wameiweka kuwa wakisema zaida haimaanishi ati kuwa ni kitu chaweza kufutwa na maana ibaki. La, ni kuwa inaweza kufutwa, maana ya asli itabaki, lakini lazima itapungua kitu, lazima itapungua taukidi. Na kwenye Qur'ani ile taukidi pale ina umuhimu fulani. Ile taukidi ina nini? Ina umuhimu fulani. Kwa hivyo huwezi kufanya nini? Kufuta. Wallahu a'lam. Anasema Sheikh wal majaz bin nuqsan, inshallah tutaendelea katika darasa litakayokuja. Sallallahu ala sayyidina Muhammad